Inaitwa siku imeingia 3:21.
Time nao ndio naona dada zangu hapa, sijui dada zangu mna swali? Dada zangu hao wawili nawaona, kama uko na swali unauliza, sisi huwa tuna pea mtu ruksa anauliza. Dada zangu hamna? Kuna kaka yetu ana swali pia, kaa pale, lakini time nayo inakimbia, kaa pale hivyo. Mpe kiti hapo. Haya.
Kuja tulia hapa.
Uliza kwanza hiyo ya ubatizo. Msomee.
Inasema hivi, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa
Naam.
na Yesu naye akabatizwa.
Asante. Mpe maiki aulize swali yako.
Haya,
Swali yako ni gani?
Wakristo amen.
Haleluya.
Bwana Mungu asifiwe. Waislamu mubatizi, mzee hapa amesilimika, lakini Yesu kabatizwa.
Kabisa hatubatizi. Kwa nini Waislamu?
Wewe wapinga maneno ya Yesu
Sijapinga. Kwa nini Waislamu hatubatizi? Kwa sababu asante.
kwa nini? Kwa hivyo Yesu kabatizwa. Wewe unaamini ile andiko?
Haya, mpe huyo.
Haya, nampa.
Kwa nini Waislamu hatubatizi? Kwa nini hatubatizi? Kwa sababu mwalimu ambao ni Yesu hakufanya hiyo kazi. 4:2 Yohana. Wewe
4:2 kitabu ni cha Yohana.
baba vipi wewe?
Sisi hatubatizi.
Wewe unadhani hatubatizi kwa sababu Yesu hakubatiza mtu hata mmoja. Na unafaa kufuata mafundisho ya Yesu. Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu, sio mujifunze kwa Yohana. Mujifunze kwangu, sio kwa Yohana. Sikiza 4:2 Yohana.
Wacha tumtafute mwalimu atuambie.
Sikiza mwalimu anasemaje?
4:2 kitabu cha Yohana inasema hivi, lakini
Hey, lakini Yesu mwenyewe kwa sababu alikuwa ni Muislamu
Yesu mwenyewe hakubatiza.
hakufanyaje? Basi Yesu hakubatiza watu, na sisi tunafuata Yesu. Kama Yesu alibatiza watu tungebatizwa, lakini Yesu hakubatiza mtu yoyote, na Yesu ndio mwalimu wetu. Mpe maiki.
Haya, mwalimu kuna ujanja, na kweli walimu Waislamu ni wajanja sana. Sasa unaruka ile andiko, Yesu kabatizwa, lakini wanafunzi wake wanabatizana. Yesu hakubatiza mtu yoyote.
Asante.
Sasa andiko liko hapa 3:21 asemaje? Wewe unapinga hiyo andiko?
Wala sijapinga.
Soma, rudia, rudia, rudia.
Rudia kidogo kidogo, kabla hujarudia andiko, mpe maiki, mpe maiki, shika maiki. Mimi sijapinga andiko.
Ninayo. Yesu kabatizwa. Wewe unaamini Yesu alibatizwa?
Ngoja kakangu.
Yesu anakwambia tie nira yangu.
Haya, asante. Haya, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Haya, nimekaa chini.
Nauliza, Yesu si ndio mwalimu wetu?
Ninyi
Ndio nauliza, Yesu si ndio mwalimu?
wa Kristo, lakini si
Hawa Wakristo hawa nani? Asante.
ni muamini Yesu.
Yesu ndio mwalimu wa Wakristo, sawa.
Kama ungekuwa unamwamini ungebatizwa.
Haya, sawa, wacha tusiende huko, si ndio mwalimu? Kile mwalimu ngoja, kile mwalimu anafundisha ndio wanafunzi wake wanafaa kufa.
Wetu wa Kristo sisi kufanya.
Yesu hakubatiza.
Yesu alibatizwa,
Sijauliza kubatizwa, nimeuliza yeye mwenyewe kwa sababu ni mwalimu.
lakini Yesu kabatizwa.
Kaka.
Haleluya, haleluya, Yesu kabatizwa.
Nisamuelewa.
Wewe unaona hata Biblia haiamini.
Nisamuelewa. Hata hakuna shida. Yeye anatuambia sisi tunafuata manabii. Yesu miaka yote aliyoishi duniani hakubatiza mtu hata moja. Sasa mimi nitabatiza nikijifunza kwa nani, wakati mwalimu wangu hakufanya hiyo kazi? Kama Yesu angebatiza watu, basi tungejifunza kwa Yesu. Nasikia, lakini Yesu mwenyewe Biblia inatuambia hakubatiza watu. Kwa nini? Kwa sababu alijua ubatizo ni historia nyingine, sio ya kwake. Ndio Yesu hakubatiza watu. Sasa wewe ukibatizwa, maana yake wewe sio mfuasi wa Yesu, wewe ni mfuasi wa Yohana, kwa sababu Yesu hakubatiza watu. Na ndio unaona sisi Waislamu hatubatizi watu, kwa sababu mwalimu wetu Yesu hakubatiza watu. Kama angebatiza watu, angetufunza mwabatize hivi. So ubatizo hakuna, na ndio unaona watu wamehitilafiana katika ubatizo. Ukienda Jehovah Witness, ukienda hao wengine, kuna wengine wanaakisha moto, wanapita katikati, wengine wanaingizwa kwa maji, kaka kunanyunyusiwa maji juu, kwa sababu hawana proper njia ya kubatiza, kwa sababu mwalimu mwenyewe hakufanya hiyo kazi. Ndio unaona mwingine anakunyunyusia maji, wengine wanatengeneza swimming pool, unawekwa ndani. Kwanza hiyo ni commit suicide. Wewe unaweka mtu ndani ya maji ya kazi gani? Akipata limuni utamlipia hospitali. Ampe kaka wewe.
Mzee wetu ana swali, wote tumsikie.
Alafu time ndio hiyo tukimbie bogi. Na usiondoke kaka, kaka usiondoke.
Ili aondoke.
Haya, swali yako kaka.
Neno kama vile ninavyosikia mkihojiana na mwenye swali huyu,
Naam.
Umesema umekubali ya kwamba Yesu aliweza kubatizwa.
Mimi upande yangu mimi Muislamu, ngoja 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 baba.
Si ati alibatiza, alibatizwa.
Ngoja. Upande yangu mimi Muislamu, hatuwezi kukubali Yesu alibatizwa. Kwa nini? Kwa sababu ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ondoleo la dhambi.
Aha.
Yohana alitokea akibatiza watu ubatizo ambao ni ondoleo la dhambi.
Wadhambi.
Kumbe mtu alikuwa akienda kwa Yohana akiwa na dhambi ndio anabatizwa.
Anabatizwa.
Sisi Waislamu tunaamini Yesu hakuwa na dhambi, so hawezi kwenda kubatizwa wakati hana dhambi.
Okay. Okay, sawa hapo.
Unanielewa? Tulia kidogo nikuweke sawa. Lakini upande wenu nyinyi wa Kristo mnaamini ubatizo Yesu alibatizwa kwa sababu alikuwa na dhambi akaondolewa, lakini sisi tunaamini Yesu hana dhambi. So sisi na imani yenu tofauti, kwa sababu nyinyi mnaamini Yesu alikuwa na dhambi, sisi tunaamini hakuwa na dhambi, kwa sababu mtu hawezi kubatizwa kama hana dhambi. Nanipata vizuri? Lete swali yako.
Unavyosema ni vizuri, lakini
Naam baba. Acha ulize swali, yani time yake. Kama mnataka tutakuja kesho tumalizie kesho, maanake maswali mengi sana. Haya.
okay, kama unavyosema nakubaliana na wewe kutokana na itikadi yako, lakini kama tunaweza kufuata ukweli wa mambo, hata kama hatujaikilia aidha Biblia ama Korani, ukweli ni kwamba kama mtume huyo unamuita Muhammad, kama hangeeneza hii injili ya Kiislamu, wewe hungekuwa mwalimu sasa.
Naam. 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 Naam.
Wewe ni mwalimu wa Kiislamu kwa sababu ulifuata mafunzo ya nani? Ya Muhammad. Nasi kama Yesu mwenyewe alibatizwa,
Tulia, tulia kwanza kabla hujafika hapo, kabla Muhammad alete ujumbe. Maliza, maliza, maliza.
Sasa hapa kama Yesu mwenyewe alibatizwa, ndio kusudi na sisi tunafuata mambo ya ubatizo.
Naam.
Unaona, kama kwamba ukiangalia Muisraeli mwenyewe, Yesu mwenyewe kama Muisraeli aliweza kutahiri
Siku ya ngapi?
ya 8.
Wewe ulitahiri siku ya ngapi?
Usijali kwa siku, bora siku ilitimia, bora siku ilitimia, bora siku ilitimia.
Basi unaona. Haya,
Muda ni kuja uja na kuenda.
Swali.
Sasa hapa nilikuwa ningekuhimiza tuelewane kitu kimoja. Kitu kinaitwa kukosa kubatizwa. Mnakosa kubatizwa kwa sababu imani na itikadi yenu haiwakubalii, lakini si kusema si haki.
Asante. Hapo hapo tulia mzee wangu, kabla hujapatiana mic. Nyinyi mnachukua mtoto mdogo mnabatiza. Huyu mtoto amefanya dhambi gani ndio abatizwe? Hiyo ndio nataka unielezee.
Tayari amezaliwa na dhambi kwa sababu ni mwana wa Adamu huyu.
Nani alikuambia ana Tulia. Biblia inakataa hauwezi kubeba dhambi ya babako. Kitabu cha Ezekieli 18:20. Hii ni uongo, mtoto hawezi kubeba dhambi ya baba yake. Na ukiona Mungu anabebesha watu dhambi za baba yao, huyo Mungu atakuwa sio wa kweli. Ati baba yangu awe ni mwizi, alafu mimi Mungu aende akanihukumu niende motoni, haiwezekani. Mungu anakataa. Ndio unaona kubatiza mtoto ni makosa. Mtoto hana dhambi. Mtoto akikufa anaenda paradise, hajafanya dhambi yoyote. Kama mamake amemzaa kwa zinaa, mtoto hana dhambi. Nyinyi mmehubiriwa injili ambayo ni kinyume. Safiri hiyo nyanja 18:20 Ezekieli.
18:20 Ezekieli inasema hivi, roho itendayo dhambi
Sikiza, Mungu anasema roho ambayo inayotenda dhambi
ndiyo itakayokufa,
teremka.
mwana hatachukua uovu wa baba yake,
Mwana, sikiza we kaka, kama Adamu alifanya mambo yake, hiyo ni yake na Mungu ataulizwa yeye. Mtoto, sisi watoto wa Adamu hatuwezi kubeba dhambi ya Adamu. Wewe ukiwa ni mchawi, mtoto wako hawezi beba dhambi yako. Hiyo ni injili ya upotofu. Huwezi beba madhambi ya wazee. Malizia baba, wala baba
wala baba hatachukua uovu wa mwanawe.
Wala baba hawezi kubeba uovu wa mtoto wako. Ati mtoto wako ni mwizi, anapiga watu risasi, polisi watakimbizana na mtoto wako, ndio watapiga risasi. Hawawezi kuja nyumbani kwako wakuue wewe. Wewe sio mwizi, mtoto wako ndio mwizi. Malizia.
Inasema hivi,
Sikiza haki yake.
haki yake mwenyewe, haki itakuwa juu yake.
Sikiza, hakuna mtoto atabeba madhambi ya babake. Hatuwezi kubeba dhambi ya Adamu.
Ndio unaona kila mtu na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, sio mzigo wa mwingine.
Atauchukua
Wewe Adamu alifanya yake akatubu kwa Mungu, hatuwezi kubeba ya Adamu. Time naambiwa nayo imekwisha sana. Mpe huyu tusikie swali moja labda.
Masaa yameisha kwa sababu tuko na masaa ya serikali ambayo tumepewa.
Haya.
Time nayo tu.
Angalia kaka, angalia kaka, tuko na 40 tunakimbia kusali magharibi. Kesho kama utakuja mapema, utakuja mapema. Hatuwezi kwa sababu tunakimbia. Wale wote wamekuja tumewapatia.
Hata mchungaji amekuja, hata mchungaji amekuja, lakini time imetusukuma.
In a fair way tumepatia, hakuna mtu tuliyezuia, lakini Wakristo wote wanajua tunaenda kusali, tunaenda kuabudu na time imekwisha.
Tuko na masaa
Koguo moke rũciũ tene mũno na mũndũ ndangĩkua thahu aingĩ, mũndũ agakua mehia make mwenyewe marĩkĩte nĩmo agakua.
kesho kuja mapema.
Na Ũithĩramu nĩyo ndini ya Gĩkũyũ na nĩyo ĩrũmĩrĩire kĩrĩra gĩa Ũgĩkũyũ.
Time hakuna. Wewe jiandae, hata mchungaji amekuja, lazima nikuje.
Tuje kesho inshallah mapema. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Haya. Hey.
Kesho mapema. Inshallah. Haya.